African Eye. Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Mwana African Eye wote tunajua kwamba Get Cash ni show ambayo inatembea sehemu zote Tanzania. Leo tumekuja kutembea sehemu fulani hivi watu wako wana shoot. Mimi naheshimu sana watu ambao wamekaa sehemu moja na kushoot. Naheshimu sana, ndio maana tukasema twende tuzungumze nao, watuambie wanafanya kazi gani, zinatoka lini na vingi vingi hapo katikati. Dada, naona umekaa mbali sana. Unaitwa nani?
Jacqueline.
Jacqueline.
Yeah.
Pindi naingia hapa kila mtu alikuwa anakunyoshea mikono ile ya hivi kwamba huyo ndio bosi, huyo ndio bosi.
Ndio, wapo kwa ajili yangu.
Jacqueline anatoa wapi pesa ya kumiliki wasanii wote hawa na kufanya movie kubwa kama hizo?
Harakati tu za hapa na pale, unapata pesa, unaamua kufanya kitu fulani, maisha mengine yaendelee.
Jacqueline amewekeza kwenye filamu ngapi kwa hii kambi ya sasa hivi?
10.
Filamu 10. Maana hapo tunazungumzia kama milioni 10 fulani hivi na hapo, si ndio?
Hey.
Wachaga mna hela?
Amna. Amna.
Tuna walipaji hawa au ndo washikaji?
Ah, bwana washikaji.
Na hatuna mikataba yoyote ya ushikaji, si ndio? Kwa sababu hata mshikaji na nimezoea mtu anakuita wewe tunafanya kishikaji, lakini kutokana na labda na thamani yako nini na nini kuna 1 2 3 4 5 6, au kwako haiko hivyo kama producer mkubwa?
Kupozana kawaida kwa sababu wameacha mambo yao, wamekuja hapa kwa ajili yangu, kwa hiyo siwezi kuacha kinyonge.
Nakubali. Ni wengi. Huyu ni nani kwako? Huyu ni nani?
Director.
Huyu ndio director. Bwana, madirector ni watu muhimu sana kwenye kazi kwa sababu nachojua mimi director ndio kiunganishi cha script na msanii. Maanake director akikosea kile kinachotengenezwa lazima kikosewe.
Na miaka mingi kidogo nafanya hizi kazi kwa sababu ni mzoefu. Yeah.
Filamu gani yako kubwa ambayo ulidirect mpaka Watanzania akasema wow, this is
Ushamba?
Kitunguu ni mshamba sana.
Yeah, ndio hiyo ile nilimdirect mimi inaitwa Ushamba.
Watanzania wakasema yes.
Yeah, walikubali na hata sasa hivi wanaifuatilia sana mtandaoni, wanakubali.
Kwenye movie 10 nilizoambiwa na producer hapa. Una direct zote au wewe una director kadhaa afu atakuja director mwingine?
Hapana, mazungumzo yetu ni kwamba ni direct movie zote.
Mnatumia muda gani kushoot movie 10?
Kuna muda sana, ila inatokana na mazingira ya kazi ambazo mnazozifanya.
Tunaweza tukakaa mwaka kambini?
Hapana, ila miezi mitatu, miezi miwili inaweza ikafika kutokana na uendeshaji haraka haraka wa kazi, kuangalia na ule ubora wa kazi, kwa sababu hatufanyi tu ili mradi ziende.
Tunakaa muda gani?
Unapokuwa unaitwa director, kuna vitu lazima uwe navyo.
Kama nini?
Experience ya kile ambacho unachokifanya na kuheshimu wale ambao unafanya nao kazi. Yeah. Unajua sifa ya director ni watu wa kuogope. Yaani wasikuzoe kwa haraka. Simaanishi kwamba kuogope kwa kile ambacho unaweza ukawatisha kwa ugomvi au kupigana, hapana. Lazima ajue kwamba yule ni kiongozi wangu. Kwa mazoea ya hapa na pale sitaki kuwa nayo zaidi.
Mwandishi wa hizi story unazozifanya nani?
Mwandishi anaitwa Atum Khan Mohamed.
Yuko wapi?
Huyu hapa jamaa.
Atum Khan Mohamed.
Yeah.
Naomba tuzungumze ndugu yangu. Naambiwa kuna movie 10 hapa.
Ndio.
Umetumia muda gani kuziandika?
Nimeandika movie 5 mpaka saizi.
Maana yake hatuko na movie 10, si ndio?
Tuko na movie 10 la ambazo zimewekwa katika listi 5. Ambapo tukishamaliza 5 tutapata muda wa mapumziko, kisha tutaingia tena kwenye zingine.
Taarifa zenu zinakinzana.
Kwa nini?
Hawa wananiambia mna shoot movie 10 mtakaa miezi 2 mpaka 3. Wewe unaniambia mna shoot kwanza 5 ndo umeandika. Maana yake
Mimi mwandishi, alafu natumia akili sana kuandika, kwa hiyo naamini
Hujamaliza kuziandika zote, si ndio?
sijamaliza zote, ila zipo na idea ziko zote zimeshakamilika, ila zito movie ambazo zimeandaliwa ni movie 5 ambazo zimeshamaliziwa script, kila kitu ni movie 5.
Ushawahi kumuuzia mtu story kama yani unaandika story kibiashara au unaandika kwa kufanya wewe kama wewe ili kitu chako kiende ukione sehemu fulani?
Ya, siandiki kufanya mimi kama mimi. Nauza sababu hii ni biashara. Kwa hiyo mtu akihitaji basi huwa namuuzia, na nimeuza stories zisizopungua hata 5 tokea nimeanza kufanya hizi kazi.
Bado tunarudi, maneno yako yanakinzana. Umetuambia hapa mna movie 10 na wewe unauza story ufanye hivi hivi. Umeshauza story kama 5 kwa watu maana yake wengine.
Watu
Sasa hizi za hapa umeuza au unafanya hivi hivi? Hebu nyoka sasa.
Huyu ambaye ameandaa hizi project ni sister wetu cha kwanza. Pia alikaa na mimi tukakaa tukafikiria sana, tukajua, akaniambia kwamba bwana mimi sina hela ya kuweza kusema nika movie zote 10 nikulipe hela, ila kwa sababu tuna biashara huko mbele tufanye kwanza, alafu tutajua mbele. Kwa hiyo alitoa baadhi ya hela ambayo hata hizo story kama tuseme hela yake na gharimu story 3 au 4, ila zingine hajatoa bado.
Alisema mna biashara mbele wewe na yeye.
Hasa wanawake hawa ndugu yangu.
Kwa kuna biashara kati ya wewe na yeye. Yeye ni mwanamke, si ndio?
Siwezi ongelea hilo jambo, ila amini tu wewe leo tu biashara.
Mimi ni mtu mzima, nimekuelewa. Hata Watanzania wanaangalia wameelewa kwamba wewe na bidada kuna biashara inaendelea hapo mbele, si ndio?
Yeah. Mwanamke huyo ndugu yangu.
Mwanamke. Nakubali. Tutafika tu. Soko si pesa, tunahitaji pesa. Lakini inasadikika nyinyi mnafanya filamu ili mradi kutengeneza brandi, lakini sio kupata pesa pale Kariakoo. Hii ikoje, ni kweli au kuna biashara inaendelea pale Kariakoo?
Sasa utafanyaje kazi kama upati pesa? Utaishi vipi duniani hapa? Na kama sanaa ndo kazi yako utaishije?
Tunaingiza shingapi kwa filamu?
Filamu moja. Sasa siri ya kampuni siwezi kuzungumzia sehemu za watu kama hivi. Yaani siri yangu ya. Kweli unajua masoko yapo Kariakoo. Unajua karibia watu wengi, unajua labda nikuelekeze kitu kimoja, labda nikufafanulie.
Tuwaelekeze sasa Tanzania.
Yeah. Siku zote mtu ambaye unafanya labda sanaa, sisi tuko watu wengi sana na tunafanya sanaa limetu pekee movie Kariakoo, hususan kwa Sambo Movie Studio, kuna Amiskingi, sijui kuna Asumani, sijui kuna nani. Sijui kama vizuri hapo. Na kila mtu ana utaratibu wake katika kazi ukienda kumpa. Kuna mtu anaweza akachukua movie ya Timiliki, kuna mtu anaweza akachukua copy tu peke yake. Sijui kama vizuri hapo. Lakini kuna watu wanakuambia game halilipi, lakini kazi wanafanya. Na movie zinafanyaje? Zinatoka. Yaani ukishaona kabisa mimi naenda sehemu kufanya kazi nipate hela, alafu kila siku ukipeka movie upate hela, bora uache ukae nyumbani. Lakini sisi wasanii siku zote unaweza kufanya kitu mtu akawa yani akuoneshi kile kitu kama kile kitu kinalipa. Yani sisi wasanii tuna roho fulani hivi ya kukunja, ya kukunja. Kwa hiyo aliyosema kwamba sanaa sio hailipi, muulize mara mbili mbili atakupa jibu. Lakini sanaa inalipa. Kwa mfano mimi nikienda kuuza movie hata shilingi 50,000 tayari imenilipa tayari. Ndio hela yangu ambayo mimi najua kabisa hii itanitosheleza. Sio vizuri hapo? Ya, kwa kila mtu ana mpangilio wake katika hizi issue ambazo tunafanya.
Umeongea kitu kikubwa hapo kuhusu hakimiliki. Wewe unauza na hakimiliki au unakodisha tu pale Kariakoo?
Okay, nashukuru. Mara ya kwanza nilikuwa nauza hatimiliki kwa kutafuta soko. Nilika vizuri au bado? Nilikuwa nauza hatimiliki kwa kutafuta soko. Baada ya kuja kujua kwamba soko liko hivi, ndio baadaye sasa nikasema siuzi hatimiliki, nauza nini? Copy. Tunaelewana bwana, movie dada kadhaa, tunasaini, maisha yanafanyaje, yanakwenda. Siku zote kwanza tafuta njia au tafuta connection, afu baada hapo ndo maendeleo yatakuja yatapatikana.
Kwa ninavyokufahamu na kukufuatilia, wewe ni producer wa muda mrefu sana. Ni producer gani Bongo ambaye wewe unamkubali kinoma noma na anafanya kweli yani?
Yeah, ni producer au ni director?
Producer.
Ni producer. Kuna mtu mmoja anaitwa aliofanya sinema na nani na Ibitoke. Nani anaitwa?
Tiko.
Ya, Tiko namkubali sana. Ya, anafanya vitu vizuri sana kiukweli, ubora, kazi mzuri, nini kila kitu. Yuko vizuri.
Shule ipo.
Ya, kweli shule ipo.
Sasa tunafanya ifanyeje ili na sisi tufanye kama Tiko au zaidi ya Tiko?
Kujituma. Kiingereza mimi kimo, elimu, yani elimu hii imo vizuri sana. Najielewa.
Hem, tumzungumzie Tiko sasa kwa Kiingereza kama dakika 2.
Achana naye. Achana naye, tuongee tu ya kwetu. Huyo ukimzungumzia mtu unakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wanaona vijana wengi sana wana mitindo hii ya nywele. Ni characters zinahitaji au ni wewe tu umeamua kuwa hivi?
Ujue kwa sasa hivi tunazungumzia utandawazi, unajua eh? Ina maana sio character inahitaji mtu wa hivi, ila kutokana na mazingira tu yanavyoenda, unajua fashion tu.
Kuna movie moja nimecheza kwa karakta ya ushoga, kwa hiyo nilipita ile Watanzania wakasema yes, hii imepita vizuri sana.
Ulivyosema Tanga tu nilikuwa nahisi kuna kitu kinaendelea kutokea. Okay?
Kwa nini umemaanisha hivyo?
Tuendelee.
Yeah, si unajua tunapambania sokoni tuwahi kufika haraka.
Unaua yani. Hebu hiyo inahitaji kuona hiyo character kidogo. Yaani inakuwaje hiyo character ya ushoga?
Kwani wewe washoga wajui?
Mimi sinahitaji sasa kuona kwa Ricardo. Hebu uwa sasa mwanangu.
Yeah, ndo kama hivyo shoga yangu. Habari ndo.
Naishi Arusha lakini kwa hapa naishi Taliani.
Da, say project kubwa hizi, producer amewatoa watu kutoka Arusha.
Kawaida.
Tumelipwa sana.
Hapana, kwa sababu kikazi kama unaipenda unatakiwa upambane, ujitoe kwa moyo wote. Unaona, na mimi napenda sana sanaa, ndo kazi yangu naikubali na naipenda.
Umeolewa?
Hapana.
Unaishi nyumbani?
Ndio.
Mama amekuruhusu au umeforce tu kuja da?
Changamoto itakuwepo kwenye familia, lakini unabidi ufanye ili wajue kabisa ulikuwa unachokifanya ni sahihi.
Mmejikaza kinoma, mnanikimbia yani. Safi sana. Naomba nikae katikati yenu. Tumebaki wawili. Blaza. Blaza, mbona unakimbia mwanangu? Sio fair mwanangu. Unaitwa nani?
Habibti.
Unaishi wapi?
No, naitwa
Unaitwa nani?
Habibti.
Unaishi wapi?
Kigogo.
Unaitwa nani?
Habibti.
Unaishi wapi?
Na filamu 6.
Ndio ushawahi kuzishuti zikatoka. Ipi ambayo ilitoka watu wakasema da, huyu mwanangu nani? Mbona ananyosha sana? Afu kila ukiangalia jina lako lina ukungu ukungu.
Ya ni kwamba movie ambayo imenitoa kiupande wa movie ilikuwa inaitwa Ardhi ya Mta. Ardhi ya Mta ni filamu ambayo imechezeka Kigoma, maana mimi ni mkaji wa Kigoma, sio Dar es Salaam. Dar es Salaam nimekuja tu kuzungukia tu washikaji hivyo.
Si wapo maproducer wanafanya vizuri kabisa, wanawakilisha nchi. Umeona, wapo makameramani wanafanya vizuri na wanawakilisha nchi. Kweli tuna washikaji nini, lakini kuna watu wanafanya vizuri zaidi ya washikaji zetu. Kwa hiyo kuwapa credit inakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo Kitunguu angesema Lamata mimi namkubali, ingekuwa kitu kizuri kwa sababu ni producer ambaye kweli anafanya vizuri. Kila mtu anaona yeye mwenyewe ni shabiki yani wa Lamata, lakini kwenye kamera anakuambia mimi Tanzania bwana. Okay, anyway, tuingie kwenye Get Cash. Naomba tuje tufanye mchezo wangu bwana.
Get Cash ni mchongo na raha ya mchongo uchonge mapema kabla haijawa mchongoma.
Mchezo uko hivi, hii hela nakupa mkononi afu unafumba macho unaangalia juu unaikata mara moja. Ukifanikiwa kukata nusu kwa nusu, kwenye ile nusu uliyoikata nakupa 10% hapa.
Mmoja ni kwa
Wewe ni wa Kigoma, wewe wa Tanga naye pia huyu baadaye. Hamna Wasumbawanga.
Nyuma yako.
Huyu ni Wasumbawanga.
Hapana, sio Sumbawanga. Ila huyu atakuwa wa kwanza kufanya hivyo.
Shika ile ufanye mambo mdogo wangu.
Ngoja nani, unajua nchi yenyewe inaongozwa na mama. Tuanze warembo nisogeleni kwanza, tuanze na nyinyi. Lazima tuanze kwanza. Tuwape nafasi kina mama, alafu wakina baba mara nyingi wanakuwa nyuma. Haya. Fumba macho dadake. Angalia juu. Sema Wachaga wana sumaku kwenye mikono. Haya, naomba mkono wa kushoto. Akipata moja basi hiyo itatutosha au? Itatutosha, tuko wengi bwana. Kama hata hii pesa yangu. 3 2 1 kata. Mbona unahesabu?
Sijahesabu.
Chaga. Haya. Mbona naingia cha kike sana leo? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tumekosa noti hizi. Yeah. Hongera kwa kujaribu.
Asante.
Au turudie?
Wala.